Mambo yanazidi kuiva, maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo mwenyekiti wa CHAUMMA Taifa Hashim Rungwe amezungumza kuhusiana na kile ambacho kimeendelea kati ya maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Yeye amesema hivi, na nukuu kile ambacho amekiandika na kukizungumza. Amesema, mimi ninachosema ni kwamba kama serikali haiwezi kufanya mabadiliko yoyote, tutalazimika na sisi kuhamasisha wananchi wafanye maandamano. Tutawaambia jamani, tunaumia, haiwezekani kukaa kupiga kelele kama wao CCM. Tutawaeleza wenye nchi kwa sababu sisi tuko hapa kwa ajili ya wananchi. Kwa hiyo hayo ndio ambayo alikuwa amezungumza hapa Rungwe kuhusiana na hicho ambacho wanaona hakijakaa sawa. Mimi naitwa Ezekia Mtayori kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Kwa hiyo mimi ninachosema ni kwamba kama wao serikali haiwezi kufanya mabadiliko yoyote, tutalazimika na sisi kuwahamasisha wananchi wafanye nini? Maandamano. Tutawahamasisha wananchi, jamani, tutaumia. Tutawaambia nini? Tutakaa tutapiga kelele kama wao CCM? Haiwezekani tukawa tunapiga kelele hivyo. Tutawaeleza wananchi, kwa sababu sisi tuko hapa kwa ajili ya wananchi, au tuko hapa kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya wananchi. Tunaambia jamani, sisi tumeshatetea, tumechoka, twendeni sasa, tuungeni mkono tukalalamika. Tunaona wenzetu huko juu, ni Afrika gani ile? Ni Sierra Leone au Senegal? Si mmeona Senegal wamefanyaje? Imeleta majibu ya kuleta majibu. Majibu yamekuja, wameandamana, mwisho wameleta majibu. Turudishe, nataka uchaguzi. Si ndio? Uchaguzi ni lazima ufanyike, sio? Unless kuna makubaliano, sio? Kuna makubaliano kama yale tuliyosema sisi, nafikiri ilikuwa February. Kama sisi tunaendelea kubishana juu ya katiba, hii katiba kama si hivyo basi tumuongezee rais muda, sawa? Tumuongezee, tunaona sisi kama huu tumuongezee muda, huu muda tumalize mgogoro ya katiba yote, alafu tuje kwenye uchaguzi, sio? Na hatuwezi kubadilisha taratibu zozote za katiba, lazima tutakwenda bungeni. Tukaenda bungeni kukubaliwa kama tunabadilisha, basi tubadilishe ili tumpatie huyu time afanye mabadiliko, afanye nini, tufanye mabadiliko ya katiba. Tukikubaliana hivyo hapo sawa. Lakini sio tu mtu anaamka, oh, hakuna uchaguzi. Mtu anaamka, oh, haiwezekani, mimi sitaki kubadilisha sheria. Kwa nini yako hii? Katiba yenyewe ile nyinyi mnajua ilivyopatikana. Nyinyi mmeshakuwa kubwa sasa. Hiyo katiba iliyoko haikupatikana kwa ridhaa yetu sisi, ilipatikana kwa ridhaa yetu. Ni katiba ambayo walichagua ni watu wa CCM, ndio waliochagua ile katiba bila lolote lile, wakaiamua wao, wakaamua wao, wakaileta katiba ndio hii. Hatupendi matatizo ya Tanzania, tukaichukua, haya twendeni. Sasa tumeenda sasa, jamaa, hii katiba haitufai, tunataka kuibadilisha. Basi Kikwete akaja akasema tutabadilisha, kumbe ilikuwa ni motion tu, tubabaisha tu, kubabaisha, hakuna lolote lililofanyika. Na sasa hivi hana alosema yeye. Hivi mtu propose kitu kinaharibika, huwezi kusema kweli? Itawezekana? Sema basi bana, mbona hii katiba mimi propose ilikuwa nzuri, why can't you say? Yeye amekaa kimya, anainuka hivi, anafanya hivi. Kwa nini? Tunataka katiba safi, clean, ambayo haina mazongo mazongo ya namna hii. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa maneno ya kufunga kabisa mjadala wa leo ni kwamba wananchi wa Tanzania, kwa yote niliyosema, tunaomba uchaguzi ujao serikali za mitaa uwe safi, kama hizo katiba walizozibamua wao kwamba wataweka viongozi wa serikali ni yale yale, mambo yale yale. Rais bado vile vile, rais vile vile ana appoint katiba yuko vile.
Katiba ana hakuna kibadilisho. Lugha Kiswahili unajua kina maneno mengi. Badilisha lugha. Lugha gani sasa? Tunataka katiba ibadilishwe. Wanachokopa ni nini? Mbona nchi zote wamebadilisha? Someni katiba ya Zambia, someni katiba ya Kenya, someni katiba ya Malawi, zote ziko sawa. Hatusemi tufuate ile, lakini mbona zile ndio zinaenda sawa? Hakuna wananchi wanalalamika. Sisi tunafikiri kwamba hawa CCM wamechoka, ndio tunafikia sasa kuambia bana, ondokeni, mmeshindwa kuongoza. Na sisi kama tutaingia, wananchi lazima tutapa katiba mpya wanaoitaka wao wananchi, bila zongo lolote. Tukiingia tu, tukishakaa miezi mitatu minne, tunaanza kutangaza, jamani, tunataka katiba mpya, tufanye katiba mpya basi, ili mtu akikaa pale asifikirie ndio amekaa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.